Michezo. Na sasa ni wakati wa michezo, nimpishe mwenzangu Sunday Shomari atuarifu yaliyojiri katika ulimwengu wa michuano ya Olimpiki huko Tokyo, Japan. Sande, uwanja ni wako.
Asante sana Mary Mgawe. Basi moja kwa moja tuelekee kwenye kona ya michezo huko Japan. Tunaanza michuano ya masumbwi box 1 2 3, wanasema mawe kwa mawe, ambapo Afrika ilipata ushindi wa kadhaa awali katika mashindano ya ndondi siku ya Jumatatu, wakati michezo hiyo ikiingia wiki yake ya kwanza kamili, lakini pia ilishuhudia bondia mwanamke pekee kutoka Somalia akitolewa kwenye mashindano hayo. Ramla Said Ahmed Ali alipoteza pambano lake la uzani wa fedha kwa point 5-0 dhidi ya Maria Claudia Nechita wa Romania, wakati bondia mwingine wa kike Halud Mulahihimi wa Tunisia alipoteza pia kwa pointi 5-0 dhidi ya Sena Airi wa Japan katika uzani wa fedha. Na kwa upande wa wanaume, Tete Suleiman wa Ghana alifuzu kuingia raundi ya pili au raundi inayofuata baada ya kumshinda Rodrigo de la Rosa Marte wa Jamhuri ya Dominica pointi 3-2 katika uzani wa fly, wakati Patrick Chinyemba wa Zambia alimshinda Alex Winwood wa Australia kwa pointi 4-1 pia kwenye uzani huo wa fly. Naye Younes Nemouchi wa Algeria alimshinda David Kavuma Semuji wa Uganda katika uzani wa kati, wakati David Mwenakabwe Shama wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alimshinda Diodon Sengusei wa Cameroon point 3-2 kwenye uzani huo wa kati. Naye Rajabu Otukile Mohamed wa Botswana alishindwa na Martin Rivers wa Colombia katika uzani wa fly. Hii leo pia mwendelezo wa ndondi upande wa wanaume, bondia wa Uganda Bogwi Shagiri alipoteza mchezo wake wa uzani wa welter dhidi ya Madiev Eskakan wa Russia. Katika uzani wa juu au heavyweight, bondia wa Kenya Ochola Elia Joey naye alipoteza mchezo wake dhidi ya Cruz Julio wa Cuba. Na kwa upande wa wanawake, Elizabeth Akinyi wa Kenya ambaye alikuwa akitarajiwa kufanya vizuri, lakini alipoteza pambano lake la uzani wa welter kwa knockout baada ya refari kusimamisha pambano dhidi ya Pangwana Alcinda Helena wa Msumbiji. Na katika mchezo wa taekwondo hapa kurusha mateke, wapiganaji wa Afrika walipambana wenyewe kwa wenyewe, ambapo Sakobi Mashu Marsalet wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alitoa suluhu na Gabi Ruth wa Ivory Coast katika uzani wa kilo 67. Gabi alipata ushindi shindano lake la pili dhidi ya Mchina Zhang Mengyu kwenye robo finali. Pia Gabi alipoteza mechi yake ya tatu dhidi ya Williams Loren wa Uingereza point 18-24, lakini Gabi alimshinda Brazil kwa point 12-8 na kuibuka mshindi na kupelekea Afrika kupata medali ya shaba. Naye Ayenacho Elizabeth Luchi wa Nigeria aliangukia pua dhidi ya Tat Nuru kwa pointi 7-12. Hali kadhalika Malak Hedai wa Misri alifanikiwa kuitoa nchi yake kimasomaso na kumshinda Macpherson Page wa Marekani na kuchukua medali ya shaba. Sasa basi ni kwamba Afrika imekushapata medali mbili za shaba katika upande wa taekwondo, lakini upande wa wanawake. Na dunia ilikumbwa na mshangao baada ya mchezaji nambari 2 duniani katika upande wa tenis wanawake Naomi Osaka wa Japan kutolewa katika michuano hii ya Olympic. Nyota huyu wa tenis alizungumzia juu ya shinikizo alilokumbana nalo akiwakilisha Japan kwenye Olympic siku ya Jumanne hii leo baada ya kupoteza mechi yake na kuondolewa kwenye michuano ya Olympic. Osaka alishindwa na Marketa Vondrousova wa Jamhuri ya Czech katika raundi ya tatu hii leo, ambapo Vondrousova alimshinda Osaka kwa seti 6-1 6-4 kunako raundi ya tatu ambayo ilidumu kwa dakika 68 tu katika uwanja Ariake Tennis Center kule Japan. Basi na kufikia hapo ndio nakamilisha michezo kwa leo. Kwako Mary Mgawe.
Sande, wanawake nao wamo kwenye michuano ya Olimpiki.
Taekwondo wamefanya vitu vizito, medali ya pili ya shaba Mary, sio mchezo.
Safi kabisa, endelea kufuatilia.